Napenda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili. Moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari. Inakokota kama vile inafanya operation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi vyetu kupitia hapa hapa Ustadh Shafii TV Online, tunakukaribisha tena wakati mwingine ili tuweze kusema nawe kwa dakika hizi chache. Ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya afya na uzima, lakini pia ametujalia kuwa hai kwa wakati huu inshallah biidhnillah subhana subhana. Ndugu zangu, niseme tu kwamba siku ya leo tutazungumzia habari za uchawi. Japo wengine wapo ambao hawaamini uchawi. Mi siwezi nikakulazimisha wewe uamini kwamba uchawi upo au haupo. Wewe baki kutokuamini, lakini siku likikufika ndio utajua upo. Kwa sababu jambo amelizungumza Mwenyezi Mungu mwenyewe, basi hilo lipo na halina shaka, na uchawi upo. Ndugu zangu, uchawi upo kabisa kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amezungumza kupitia vitabu vyake. Na uchawi si kwamba upo eti baada tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amepewa utume ndio. Hapana, uchawi umekuwapo hata kabla yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, kwa sababu umetajwa pia hata katika vitabu vilivyotangulia. Hata wale wanaosoma kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha Biblia utakuta kitabu cha Ezekiel pametajwa uchawi pale. Lakini pia unaosoma ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utakuta 13:6 utakuta pale imeelezwa kuna mtu alikuwa akifanya uchawi katika visiwa vya Pafo. Uchawi alikuwa akifanya uchawi. Kwa hiyo uchawi ulikuwepo, unaona. Kwa hiyo uchawi ulikuwepo. Hivyo basi na leo tutakatuangalie dalili chache za mtu kujijua. Utamjuaje mtu ambaye amerogwa ama ana uchawi? Utamjuaje? Nini unaweza kufanya kumjua mtu ambaye ana uchawi? Sasa tutaenda kuangalia hilo kwa dakika chache na solution yake nini. Inshallah Mwenyezi Mungu lazima jambo alilete linakuwa lina sababu, lakini pia na solution inakuwepo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameeleza uchawi. Ziko sura nyingi sana ndani ya Qur'ani, sina haja za kuzielezea zote kwa sababu muda wenyewe ni mchache. Lakini pia ukiangalia uchawi una madhara makubwa sana. Uchawi unafarakanisha ndoa. Watu wengi leo wamefarakana, ndoa zao zimefarikiana kwa sababu ya uchawi. Na haya ameyasema Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ukisoma sura ya pili aya nambari 102 pale kwamba watu walipojifunza ule uchawi, lengo ilikuwa ni kwenda kuwafarakanisha mtu na mke wake. Kwa hiyo unapata pale uchawi wenye kufarikisha, unafarakiana watu katika ndoa. Lakini upo uchawi pia ambao uchawi huu unakufanya wewe unaharibu mali, unaharibu kila kitu. Leo kuna watu ambao unakuta anaweza akatembea barabarani akaona vituko. Ukitaka kulijua hilo uulize madereva wanaendesha magari. Mtu anaweza akaendesha gari afu mara ghafla tu anaona kuna mtu, anaona vitu vya ajabu, matokeo yake anasababisha ajali. Zipo ajali nyingi zinatokana na uchawi. Kuna aina tofauti tofauti za uchawi, muda hautoshi tu, lakini tutakuja kueleza aina tofauti za uchawi ambazo zipo. Leo nataka nieleze tu dalili za mtu kujijua kuwa ana uchawi. Lakini kabla hatujaeleza hizo dalili kwa uchache, kabla bado hatujaeleza hizo dalili kwa uchache, naomba nichukue fursa hii kwanza kueleza tunaposema uchawi ni nini. Kuna wengine hawajui tunaposema uchawi tunazungumza kitu gani. Yaani tunaposema, unaposikia uchawi, uchawi ni nini? Nini uchawi? Sasa mimi nitanukuu hapa baadhi ya wanachuoni mbalimbali ama wataalamu wenye kuyajua mambo zaidi wanavyoeleza kwamba uchawi ni kitu gani. Anasema katika lugha, anasema uchawi katika lugha ni amali au matendo ambayo yanamuweka mtu kuwa karibu na sheitani na kumweka mtu huyu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Angalia, yaani uchawi ni amali au matendo ambayo yanamuweka mtu kuwa karibu na sheitani na kumweka mbali na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika miongoni mwa masharti ya mtu kuwa mchawi, uchawi ni hatari.
Masharti ya mtu kuwa mchawi, kwanza lazima akufuru. Yaani mtu kuwa mchawi lazima akufuru. Na mchawi pia lazima amwage damu, manake yuko tayari atakuua, iwe hata mwanae au yani mchawi hana huruma. Anapokuwa katika vazi lake la kichawi hana huruma yoyote ile, kwa sababu ndio miongoni mwa sharti ya kufuru. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuondoshe katika ama. Lakini pia mchawi kwanza hapendi kujulikana kwamba yeye ni mchawi. Yaani ile kitendo cha kujulikana mimi ni mchawi, kwake hilo ni tatizo kubwa. Yaani hapendi kujulikana kwamba yeye ni mchawi, na maana yake uchawi ni mbaya. Ndio maana hata mchawi mwenyewe anajijua yeye ni mchawi, lakini hapendi kujulikana kuwa yeye ni mchawi. Uchawi ni katika matendo mabaya, ni katika amali mbaya ambazo mtu akizifanya, maanake huyu mtu anakuwa karibu na sheitani na anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Lakini pia anasema uchawi, asili ya uchawi ni kukibadilisha kitu kutoka katika asili moja, asili yake, na kukipeleka katika asili nyingine. Yaani ni kukibadilisha kitu kutoka katika asili yake kwenda katika asili nyingine. Hapa pia unapatikana ule uchawi wa kiini macho. Uchawi huu ulifanywa zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Uchawi ule hata leo, ndugu zangu mnaofuatilia vipindi vyetu, uchawi huu upo na wengi wanafanyiwa uchawi huu katika sehemu za biashara. Yaani mtu anafanya biashara yake, unapigwa uchawi huu wa kiini macho, uchawi wa kiini macho unapigwa katika biashara yako. Maana yake anapokuja mteja kwenye biashara yako, anapofika pale macho yake yanaona tofauti na kile kitu anachokihitaji. Mfano, wewe unauza kanzu, lakini mteja anapofika pale dukani kwako haoni kuwa ni kanzu, anaona kuwa ni magauni tu. Sasa hivi unafikiri mteja atanunua? Mimi shida yangu nahitaji kanzu, lakini dukani kwako naona pale ni magauni. Yaani macho yako yanaona tofauti. Huu ndio uchawi wa kiini macho. Lakini pia anaweza mteja kuja masokoni, na uchawi upo katika sehemu nyingi za biashara. Watu maduka yao yamefungwa. Yaani wewe ndugu yangu unauza duka, lakini duka lako lishafungwa. Unakaa toka asubuhi mpaka jioni upati chochote. Si kawaida duka lishafungwa kwa huu uchawi wa kiini macho. Maana yake duka lako tayari lishafungwa. Maana yake watu wanapopita pale dukani kwako hawaoni mtu, hawaoni chochote. Utaishia kufukuza, kutoa vumbi tu, vitu vitakuwa na vumbi, lakini watu washafunga duka lako kiuchawi. Maana yake wanafika pale, kuna namna ambao wanafanya, wanachola pale, wanafunga lile duka lako. Tayari wewe pale ukishapita pale mtu haoni chochote, anaona duka limefungwa. Haya yalishawahi kutokea sehemu. Na mmoja anafanya biashara, anaagiza biashara nje na ana watu wake, ana supply. Sasa kampigia miongoni mwa customer wake, mteja wake, njoo biashara nimeleta. Yule alipopita pale katika duka anakuta duka limefungwa. Anaweza kuwaje haya mambo? Ambia duka limefungwa. Ambia bwana dukani haupo? Asema mimi nipo dukani, mimi nishaondoka bwana. Akaambia umeondoka vipi? Mimi dukani nipo. Asema nimepita dukani kwako limefungwa duka. Asema mimi nipo dukani toka asubuhi. Akamwambia anafanya mpango urudi bwana, mimi niko dukani, usifanye hivi. Ya anarudi yule pale dukani, anamkuta kweli dukani. Anambia bwana mimi nimepita hapa duka lilikuwa limefungwa hili. Akamwambia muda gani? Anamwambia ule muda anaoutaja ndio muda haswa yeye alikuwepo dukani. Maana yake ni nini? Watu washacheza mchezo wa kiini macho, duka lile likafungwa. Kwa hiyo na watu wengi kwenye biashara zao wanapigwa uchawi wa kiini macho. Uchawi huu rejea kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika nchi ya Misri. Wakati ule zile fimbo zilibadilika kuwa nyoka, kamba zilitupwa chini, zile kamba zilibadilika kuwa nyoka, lakini kiasili ile haikuwa nyoka, maana yake ilikuwa ni kamba. Zile kamba zilitupwa chini, wale wachawi walitupa zile kamba, zile kamba machoni kwa watu waliokuwepo katika kwa Firauni laanatullahi alayhi. Wale wachawi walipotupa zile kamba machoni kwa watu waliona kuwa ni nyoka. Ndipo Mwenyezi Mungu alijalia muujiza wa Musa, naye ile fimbo yake ikabadilika kuwa nyoka, ikameza wale nyoka wengine. Huu uchawi huu wa kiini macho ni uchawi ambao mpaka leo ndugu zangu unafanyika katika mabiashara. Unaenda sokoni pale, mtu unasubiri mteja aje, kumbe wakishakupiga kwenye biashara zako. Wewe, mimi nataka mchele, nikifika pale naona unga wa ngano. Nifika pale mimi nataka nyanya au tungule, nikifika pale naona vitu vingine. Yaani anaona tofauti. Kwa hiyo uchawi ni mbaya sana. Kwa nini umeitwa uchawi sasa? Anasema Imam Azhar amesema umeitwa uchawi kwa sababu unamuondoshea mtu uzima na kumpelekea katika maradhi ya aina mbalimbali. Huyu Imamu Adhari anasema umeitwa uchawi kwa sababu unamuondoshea mtu uzima na kumpelekea katika maradhi ya aina mbalimbali.
Ndio maana uchawi huwezi ukaenda hospitali ukapata dawa, kwa sababu ukifika pale mashine zote kipima vipimo havionyeshi una tatizo, lakini wewe unaumwa, ndio uchawi wenyewe sasa huo. Kwa anasema unamuondoshea mtu uzima na kumpeleka katika maradhi mbalimbali. Ukimsoma mwanachuoni Dr. Ibn Kathir, yeye anasema uchawi umeitwa kwa neno la sihiri kwa maana ya kwamba unafanyika na kuleta madhara bila ya kuonekana kwa jicho la kawaida. Ndio pale sasa unapoenda hospitali, hivi wewe prove uchawi unaweza ukauona kwa jicho la kawaida? Huwezi ukauona. Uchawi hauonekani kwa jicho la kawaida. Kwa hiyo sasa wewe utasema uchawi haupo, unataka mpaka uone kwa jicho lako la kawaida. Subiri sana, utasubiri sana na unaumwa, una matatizo. Saa nyingine umeshafunga. Yaani unarogwa afu uchawi wenyewe uliorogewa na unarogwa vile vile. Kazi unayo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia sasa tutaje kwa haraka haraka kwa dakika hizi chache, tutaje dalili za mtu kujijua kwamba amerogwa. Nitataja chache kwa dakika chache, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee na tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na atunusuru na uchawi. Kuota unalishwa vitu au unapewa dawa. Ukiota unalishwa vitu au unapewa dawa, una dalili za uchawi. Pole sana, Mwenyezi Mungu akunusuru. Kuamka unajikuta umechanjwa chale. Kuna watu wameamka asubuhi anajikuta na ile namba 11 chwa chwa, pigwa chale na za kichawi. Sasa nyewe mtihani, watu wamepigwa chale, kapigwa chale. Yaani umelala asubuhi, umelala mzima, unaamka asubuhi una chale. Au ukajikuta una mikwaruzo katika mwili wako, unajikuta una mikwaruzo katika mwili. Maanake ni dalili ya kuwa wewe wale jamaa wa usiku wale wanga wameshakutembelea. Poleni sana. Lakini pia kuota unalima na asubuhi unajikuta umechoka. Yaani unaota unalima. Kuna watu wanachukuliwa kabisa wanaenda kulima, unaenda kulima kwenye mashamba ya watu. Kuna jamaa mmoja alikuwa haamini uchawi. Yeye ni mbishi, anasema hakuna uchawi. Basi siku moja akasafiri kaenda sehemu, kumbe mji aliofika ndo mji wenyewe hasa. Hapo hawakwepeshi hapo. Lazima waje kwa. Sasa alifika usiku kalala, asubuhi kajikuta yuko nje na boksa yake kavaa, akajikuta yuko nje. Fanya mchezo ni watu, si mchezo. Wachawi wapo, uchawi upo. Watu wamemlaza nje. Yaani advertise kwanza wamemuonyesha kwamba wewe, sisi wewe tunakuweza, wamemtoa nje, wamemlaza nje. Wallahi ni mtihani sana, na uchawi ni katika amali mbaya sana. Lakini pia kuota unalishwa nyama au unakula vitu mfano wa nyama. Na sasa wachawi nao sasa mambo ya kutulishalisha, afu kila siku unamlisha mtu nyama. Sasa pilau lete pilau, mara unaota sasa mwambie basi nyama yenyewe umepika saa ngapi? Yaani mtihani mtupu, kulisha matatizo. Wallahi wanga, hebu mtu katoka kazini, toka asubuhi kwenye mihangaiko, mwingine kazi zake ndio hizo za kutumia nguvu nyingi, kachoka, anataka apumzike, lakini usiku tena kalala na nyie mmekuja, mara kabadilika nyau nyau, mara kaingia ndani, kaanza tena kukubeba umbebe, chosha bure bila sababu za msingi. Wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru, ni amali mbaya kabisa. Lakini pia kuhisi vitu vinatembea mwilini na kuwa na joto lisilo la kawaida. Yaani utahisi kuna vitu vinatembea mwilini na kuwa na joto lisilo la kawaida. Ndio maana leo utakuta watu wanafanyiwa uchawi, inafikia wakati katika mwili wake mtu anafanyiwa uchawi, familia na familia hawaelewani. Imefikia wakati mtu anafanyiwa uchawi, anakwambia kuhisi mtu kakusimamia na kukata tamaa na kuona kila kitu hakiwezekani. Yaani unapigwa uchawi wa kukatishwa tamaa na kuona kila kitu hakiwezekani. Yaani utakuwa unaona kabisa maisha hayawezekani tena. Yaani unakata tamaa kabisa kuona maisha hayawezekani, maisha ndo basi tena. Ndugu yangu ushapigwa ili ukate tamaa na kuona kila kitu hakiwezekani. Unapigwa uchawi, ulikuwa unafanya sehemu kazi, unaichukia kazi. Kuna mtu mmoja alipelekwa nje kufanya kazi na ndugu yake nje, tena nje ya Afrika. Kafika kule akafanya kazi mwaka mmoja, mwaka wa pili yeye mwenyewe kaomba kuacha kazi na akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani ndo kaanza tena namuomba ndugu yake amsaidie, hana chochote. Kuna mtu kaandika barua ya kuacha kazi ofisini, wapo kaacha kazi mwenyewe bila kujijua. Ni uchawi, ashapigwa ndumba, unaachishwa kazi bila kujua. Baadaye unaanza tena uchawi ushaondoka, unaanza kulia nimeachaje kazi, kumbe tayari ushapigwa uchawi. Kwa hiyo kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Wewe uchawi ili usiweze kuolewa wala usiweze kuoa, yaani kila utakachokifanya kitakuwa kinaharibika. Hizi ni dalili za mtu ambaye tayari ameshafanyiwa uchawi. Ndugu zangu, uchawi unaweza ukaenda kuathiri katika masuala ya kina mama, hedhi zao, akafanyiwa vituko katika upande wa hedhi, na kuongea usiku na kupiga kelele, kuota nyoka na paka weusi mara kwa mara, Kuota nyoka na paka weusi mara kwa mara, kuota uko chooni au sehemu chafu, kuota watu waliokufa zamani, rafiki, ndugu zako, kuwaota mara kwa mara watu ambao waliokufa zamani. Lakini pia kuna mtu anapigwa uchawi, alikuwa na kiwanja au ana nyumba, hajamaliza nyumba yake mpaka leo, na anapigwa uchawi mpaka kwenda kusogelea kiwanja chake, nyumba yake, nafsi yake haitamani kwenda kwenye kile kiwanja, nafsi yake haitamani kwenda kwenye ile nyumba. Kuna ndugu yetu mmoja, yeye rafiki yangu mmoja, yeye aliweza kuwa anaishi Sweden, alinunua ardhi, mashallah, akatuma ndugu yake amnunulie ardhi nyumbani, alhamdulillah. Lakini cha ajabu hata kukanyaga kwenye ile ardhi imekuwa shida. Yaani kukanyaga kwenye ile ardhi yake, nyumba yake, yaani akifikiria kwenda tu ni mgonjwa, akifikiria kwenda tu anaumwa. Kuna watu mna nyumba nyie ziko kwenye madirisha, hamjawahi kumaliza mpaka nyumba zimeota mibuyu ndani yake. Yaani nyumba ina bonge la mti, unajiuliza mwenye nyumba yuko wapi? Yaani kukanyaga kwenye ile nyumba tu lazima aumwe. Kuna mtu kashanunua kiwanja chake mpaka leo hata kutembelea kiwanja chake aishasahau, na akili yake kwenda kwenye kile kiwanja aishasahau. Watu washakupiga tayari. Ni mtihani mkubwa sana ambao watu wanafanyiwa, na huu uchawi upo wa kufanyia vituko. Lakini pia kutingishika viungo, baadhi ya viungo mwilini, yaani utasikia viungo vinatikisika baadhi katika sehemu ya mwili wako. Kuota unagombana na kundi kubwa la watu tena kwa vitisho, kisha ukiamka unashtuka na jasho jingi linakutoka. Hii ni dalili ya uchawi ambao unakuwa umekupata. Kuhisi vitu au kitu kinatembea ndani ya tumbo lako, unakuwa tayari umeshalishwa katika hali ya uchawi. Ndugu zangu, ziko dalili nyingi, wanasema heri ya machache ambayo yakawa ujifunza. Kwa hiyo kwa dalili hizi, lengo kwamba ni nini? Ili utakapoziona hizi dalili ujue kwamba hiki ni kitu fulani. Nimetanguliza kusema kulijua tatizo ni nusu ya kulitibu. Yaani kule kulijua kwamba kumbe dalili hizi ni uchawi, basi nusu ushalitibu. Kule kujua. Lakini ikiwa kitu ukijui kitakutesa. Hata ukienda hospitali leo, ikiwa unapima hospitali hii hawaoni tatizo, utaendelea kuumwa zaidi kwa mawazo, utapata stress kwamba kwani mimi nina nini? Lakini endapo majibu yakatoka kwamba bwana wewe unaumwa tatizo fulani, alhamdulillah, kwanza kule kulijua tatizo ni nusu ya kulitibu tatizo. Kwa hiyo nimeeleza dalili hizi, maana yake ukiziona wewe, ndugu yako, rafiki yako, yoyote yule ambaye anazo, unajua hizi ni dalili za kuwa huyu mtu amesibiwa na uchawi. Kilichobaki sasa ni kutafuta solution.
Haya, bismillah.
Haya, sasa ili tuweze kukuelekeza nini unaweza ukafanya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuondoshea tatizo lako, ambacho unatakiwa kukifanya ni wewe kutupigia simu kupitia namba zetu ambazo ziko hapo, ili tuweze kukushauri, kukuelekeza nini unaweza ukafanya ili Mwenyezi Mungu akuondoshee hilo tatizo. Lakini pia tunapatikana pale Bububu Zanzibar, fika pale inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ofisi yetu iko pale, lakini pia piga kwa namba zetu hizo ili tuweze kukusaidia zaidi inshallah biidhnillah. Uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, tutakusaidia, tutakuelekeza, wala usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu ndiye mponyeshaji na Mwenyezi Mungu ndiye mwondoshaji, sisi tufanye kuwa sababu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.